Sikia kwa mfano, Uingereza kuna Waislamu wengi, Marekani kuna Waislamu wengi, lakini Waislamu wa Uingereza kuwalinganisha na Waislamu wa Unguja, basi Waislamu wa Unguja kama maswahaba. Kwa sababu gani? Uislamu wa Ulaya we usikie hivyo hivyo. Tyson kaslimu, hayo matatuu yaliyomo katika mwili wake waweza ukasema huyu ndio kaslimu kweli, lakini huko ndio anaonekana Muislamu. Tumefahamiana eh? Watu huathirika kwa yale yanayozagaa katika eneo lile. Tunazungumza siku zote, tunaililia Zanzibar. Tunaililia Zanzibar kwa nini? Zanzibar imechanganyikiwa, wamekuja watu na tamaduni sio zile za Kizanzibari. Wale Wazanzibari wanaziacha zile tamaduni zao kuzifata tamaduni zile zinazoingia. Zanzibar ilikuwa huwezi kumuona mtoto wa kike kapiga jinzi alafu anatembea barabarani. Zanzibar ilikuwa huwezi kumuona mtoto wa kike anatembea kichwa wazi. Zanzibar ilikuwa na mengi, lakini Zanzibar imepotea na yale mengi yaliyokuwapo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tamaduni zinazoingia. Mshairi anasema annasu akhlaquhum, watu siku zote watakuwa na heshima kwa zile tabia zao. Fa inhum dhahabati akhlaquhum, ikiwa watu tabia zao zimeondoka, dhahabu, na hao wenyewe watakuwa wameondoka. Kwa hivyo Zanzibari tukisema tunaililia, sio akina Pandu hawapo wenye majina ya Zanzibar, sio akina Makame hawapo wenye majina ya Kizanzibari, sio akina Jecha hawapo wenye majina ya Zanzibari. Kilichoondoka zile tabia za akina Jecha. Umefahamu? Akina Jecha mpaka kesho wapo, akina Pandu wapo, si ndo majina ya Kiungujayo? Akina Makame wapo, lakini annasu akhlaquhum la asmauhum, watu ni tabia zao, sio majina yao. Fa inhum dhahabati akhlaquhum, ikiwa watu tabia zao wameshanyang'anywa, dhahabu, hao watu wenyewe ndio washaondoka hao. Kilichobaki ule ushairi kule mbele umenitoka, lakini anasema watu hao ikiwezekana uwawekee matanga. Matanga maana yake si yanafanyika baada ya mtu kufa eh? Basi Zanzibar iwekewe matanga, sio kwamba watu wake wamekufa, zile akhlaki za Kizanzibari zilizokuwa mpaka rais yule wa pili Zanzibar wa tatu akasema Zanzibari ni njema, anayetaka na fai. Kwa hivyo walivyopita katika mji huu, kalu, wakasema, ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilaha, tufanyie na sisi Mungu, kama lahum aliha, kama wao walivyo na waungu. Mungu siku zote ndiyo mwenye kutegemewa. Mungu siku zote ndiyo mwenye kuabudiwa. Mungu siku zote ndiyo mwenye kuendesha. Ikiwa Mungu anatengenezwa, tutamuombaje msaada Mungu ambaye msaada wa kuwepo kwake umetoka kwetu sisi? Umefahamu eh? Tayib, ai ij'al lana sanaman, tufanyie sanamu, naabuduhu, tuwe tukiliabudu sanamu hilo, Kama lahum asnamun yaabudunaha, kama wao walivyo na masanamu wanayaabudu. Qala Ibnu Atiya, Ibn Atiya anasema adhahiru, uwazi wa maelezo ya hii aya, annahum, ni kwamba Banu Israila istahsanu ma raau, yale walioyaona waliyaona ni mazuri. Ndio tunapoathirika hapo, eh? Hapo ndipo tunapoathirika mpaka leo kuwaona watoto wa Kiislamu wa Kizanzibari, japokuwa ndio bado wanavaa hilo baibui, lakini baibui linalovaliwa ndani, nguo ilivyovaliwa ni ule utumbo wa mbuzi ndio mtu kavaa. Alafu hilo baibui kwa kuwa anataka akuonyeshe ile fremu ya mwili wake, analinyanyua mpaka linafika mapajani, akuonyeshe utumbo aliovaa. Mwenyewe anasema kavaa suruali, eh? Lakini mwanamke wa Kiislamu avai kama vile. Mwanamke wa Kiislamu ana mavazi yake aliyopangiwa na Mola wake, na Mtume anasema laana Allahu almar'ata, Mwenyezi Mungu amemlani mwanamke talbasu libsata rajuli, anayevaa mavazi yanayowahusu wanaume, warajula, na amemlani mwanamume yalbasu libsata almaraa, anayevaa nguo zinazowahusu wanawake. Kavaa hirini, kavaa cheni, kavaa vidude gani, eti yeye ndiyo msanii. Saniika kweli na umelaaniwa. Tumefahamiana, eh? Kwa hivyo waliziona ibada hizo ni nzuri kwa kule kuona, sawa. Faaradu, wakataka an yakuna dhalika, iwe ibada hiyo ya kuabudu masanamu, fi shar'i Musa, iwe katika sharia ya dini ya Mtume Musa, wa fi jumlati ma yutaqarrabu bihi ila Allah, na iwe katika jumla ya ibada, mtu akiabudu masanamu iwe amejisogeza kwa Allah kutaka radhi zake. Wa ila, ukiacha mawazo haya, fabaidun an yakulu li Musa, inakuwa mbali wao kusema kumwambia Musa, ij'al lana ilahan nufarriduhu bil ibada, tujaalie Mungu tumpwekeshe Mungu huyo katika ibada. Inakuwa hili liko mbali. Qala Musa alayhi salam akawambia, innakum, hakika ya nyinyi, qaumun tajhalun, nyinyi ni watu muliojingikiwa, ni watu majahili, ni watu wajinga. Ai innakum qaumun tajhaluna adhamat Allah, mmejingikiwa utukufu wa Allah hamujui, mmejingikiwa hadhi ya Allah hamuijui, mmejingikiwa heshima anayostahiki Allah hamuijui. Ndio maana mnayasema haya. Wama yajibu an yunazzaha anhu, hamuyajui yale yanayopasa kutakaswa nayo Mwenyezi Mungu, minashariki wanadhir. Mwenyezi Mungu anawajibikiwa atakaswe, hana mshirika wala hana anayefanana naye, fi af'alihi wa fi sifatihi, katika